Rais William Ruto amesema kuwa utawala wake utakamilisha uhamishaji wa majukumu yote yaliyogatuliwa kwa serikali za kaunti. Akizungumza wakati wa kongamano la 11 la serikali za kitaifa na kaunti, Ruto alisema kuwa ameiagiza Wizara ya Fedha kuhakikisha kwamba fedha zinawasilishwa ili kufadhili uhamishaji wa majukumu kwa kaunti katika kipindi kijacho cha matumizi ya fedha za serikali kinachoanza mwezi Julai mwaka ujao.
Kongamano la 11 la ushirikishi wa serikali ya kitaifa na zile za kaunti liliandaliwa katika ikulu ya Nairobi. Ni hapa ambapo rais alitangaza azma yake ya kutekeleza kikamilifu maeneo ya ugatuzi, akisema kuwa majukumu yaliyogatuliwa kuambatana na katiba yatahamishwa kwa kaunti.
We will complete the transfer of all devolved functions to county governments without delay. I am informed by the Attorney General that this Friday, the functions that have already been agreed upon will be gazetted and transferred to counties. Those that remain, there is extensive consultations between the two levels of government under the IGRDC program so that we can get things moving.
Rais William Ruto aliagiza kamati ya wataalam ya serikali mbalimbali kuanzisha hatua za kutambua na kuhamisha rasilimali za kifedha na nyingine zinazohusiana na uhamishaji wa majukumu hayo kuanzia mwaka ujao. Alikariri azma yake ya kushughulikia changamoto zinazoathiri kaunti, akitaja vikwazo katika mfumo wa kitaifa wa kifedha. Alisema kuwa vikwazo hivyo hutatiza uwezo wa serikali ya kitaifa kutimiza kikamilifu matarajio ya magatuzi kuhusu kutoa mapato yanayogawanywa.
We understand the constraints within our national fiscal framework, which limits our ability to fully meet county government expectations for shareable revenue. This challenge cannot and should not be mistaken for lack of commitment to devolution. Rather, it is a temporary difficulty arising from inherited fiscal vulnerabilities and the incomplete implementation of devolution.
Rais alizihimiza wizara, idara na mashirika yote kuharakisha usuluhishaji mizozo kwa kutumia mbinu mbadala za kusuluhisha.
I urge all ministries, departments and agencies at both levels of government to hasten the dispute resolution processes by taking advantage of alternative resolution mechanisms. This approach not only saves time and averts costly delays, but it also relieves citizens of financial burden of legal fees and foster mutual trust and collaboration.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alipongeza ugatuzi akisema ni mojawapo wa kanuni kuu za uongozi ambazo zimewezesha kuimarishwa kwa umoja wa kitaifa humo nchini.
This is a demand, a requirement by the Constitution that the two levels of government must work together through the spirit of consultation, cooperation, mutual respect and coordination so that the people of Kenya can benefit from devolution.
That the national government shall in the third quarter starting January 2025 review budgetary allocation towards county aggregation and industrial parks, CAIPs, by an additional 1 billion. The resources shall be disbursed to support counties that are at an advanced stage of development of the industrial parks, with a further focus on the remaining counties.
Khalid Abdullahi, Darubini.